Baada ya dakika 90 kutamatika, nazungumza hapa na mashabiki uwanjani, Simba Queens akiongoza bao 1-0 na kufanya aweze kuongoza kwenye ule msimamo wa ligi ya wanawake Tanzania bara. Mambo vipi?
Mambo poa.
Mzima?
Mzima kabisa wa afya yele.
Wewe naona uko na furaha tele huku kwa wanaume, kwa wanawake.
Yaani sio na kifani. Kwanza wanaume tunaongoza ligi na wanawake tunaongoza ligi.
Unaona nafasi ya Simba kuendelea kuchukua ubingwa?
Yaani naiona 100%. Naiona kabisa Simba Queens wanaenda kuchukua ubingwa.
Ulikuwa na matarajio leo ya kushinda?
Yaani nilikuwa na matarajio makubwa sana kwa sababu unaona tumekosa magoli kibao tu. Yaani Yanga leo alikuwa anakufa si chini ya goli 3.
Na ulivyotazama mchezo kipindi cha kwanza, kipindi cha pili, ulikuwa unaziona ngapi?
Kipindi cha kwanza sikuona magoli mengi, lakini kipindi cha pili nilikuwa naziona goli nyingi. Lakini sema wapinzani wetu leo walikuwa wanafanya rafu nyingi sana, alafu refa kusema kweli amejitahidi kwa upande wake, lakini kidogo kuna sehemu ambazo zilikuwa zinastahili watu kuwapa kadi, lakini kadi zilikuwa zitolewi. Ya ndio nilichokiona mimi.
Unaona msimu wa furaha kwa pande zote mbili.
Yaani sana. Kwanza niwaambie wapinzani wangu watu wa Yanga walisema wanakuja kusafisha uwanja, na nyinyi watu wa habari mliona kabisa wamemwagiana maji, wameinama, wameinuka. Lakini unajua kila kitu kiko kwenye mipango ya Mungu. Wewe fanya ufanyavyo, lakini hamna zaidi ya Mungu. Kwa hiyo Mungu leo siku zote huko upande wetu, lakini sema kwa sababu anatunyonga. Kuna ndugu yangu hapa shabiki wa Yanga alikuwa anasema oh, leo tumejifunga. Sisi tunawamudu wanaume Yanga, yani wanasema wanawamudu Simba wanaume na Simba Queens wanawamudu Yanga Princess. Umeona kitu ambacho sio. Ukiangalia hata game iliyopita na watani zetu, Simba ilikuwa na walikuwa wafunge Yanga, lakini kwa sababu ya mambo wanasema makosa ya marefali ndio akatupelekea tukafikia pale tulipokuwa tumefika.
Haya, hongera bwana.
Asante sana.